Inahitaji bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, hakika hatuwezi tukaiendeleza kwa njia inayostahili. Sasa lazima tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, lazima tujitie nguvu, lazima tuwe watu ambao ni wa mashujaa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tu kwa sababu tumekuja katika nyumba ya Mungu, lazima tuonyeshe bidii, na kwa ajili ya kuonyesha bidii yetu, hapo ndipo Mungu naye anatuinua katika viwango vya chini hadi viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapofanya kazi zetu hizi za kawaida, lazima tutie bidii. Ndiposa uinuliwe uweke katika level nyingine, lazima huyo mkubwa wako anaona bidii ambayo iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nyumba ya Mungu pia tunapotaka tuinuliwe kutoka viwango vingine hadi vingine, lazima bidii yetu kwa Mungu ionekane. Mungu anapoona bidii yetu kwa maisha yetu, lazima hatatuacha, atatuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona ya kwamba wakati Musa alivyokuwa anatumika katika kazi hii, Mungu alikuwa amempenda sana, na Musa pia akawa ametii sana sauti ya Mungu. Chochote kile Mungu alivyokuwa anamwelezea, hakika Musa hakuwa anasita kufanya, alikuwa anafanya kulingana jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anamwelekeza. Na ndiposa unaona ya kwamba Joshua alivyokuwa alikuwa anafanya pamoja na Musa kazi, alikuwa amenyenyekea sana na alikuwa ametii sana jinsi ambavyo Musa alivyokuwa anamwelekeza Joshua katika kufanya kazi, wakiwa wanafanya wote. Joshua pia alikuwa amenyenyekea sana na alikuwa ametii sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu lazima tunyenyekee na lazima tutii na lazima tufanye kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hautataka kupata kitu kizuri lakini wewe hautaki kuonyesha bidii katika maisha yako. Hautataka kukula vizuri na wewe mwenyewe hautaki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe bidii. Lazima uonyeshe bidii ndiposa mwishowe utapata matunda ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unayahitaji. Kwa mfano hata watoto wetu wanapokuwa kule shuleni wanaposoma, mtoto asipotia bidii katika masomo yake, asipotia bidii katika kufanya kazi ambayo mwalimu amempea, hakika hawezi akapata majibu ama hawezi akapata matokeo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuwa ya kwamba jinsi ambavyo watoto wa class 8 ama form 4 walivyokuwa wanafanya mitihani yao, kuna wale ambao walikuwa top. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanatangazwa Kenya mzima ama wanatangazwa dunia mzima, kumaanisha ya kwamba huyo mtoto alikuwa anatia bidii, hakuwa anakaa tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaonyesha bidii ya kuwa jinsi ambavyo wazazi wangu wanalipa hii karo ya shule, lazima na mimi nitie bidii nionyeshe wazazi wangu ya kuwa sitaki kulala na sitaki kuwaaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona ya kuwa walikuwa wanaonyeshwa kuwa wako juu sana, wamepata, wamefaidika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo hivyo katika nyumba ya Mungu lazima tutie bidii katika kazi yake. Na kutia bidii ni kusimama katika pengo kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza pitia changamoto mingi, tunaweza pitia majaribu mengi. Unaweza amuka asubuhi moja ukajipanga ya kwamba ninaenda kanisani kumfanyia Mungu kazi, lakini wakati unaondoka tu hivi unakutana na vikwazo ama unakutana na changamoto ambayo hata wewe mwenyewe hungetarajia kukutana nayo, lakini kwa sababu ya bidii yako na Mungu wako, kwa sababu ya bidii ambayo unaonyesha kwa Mungu, hautaangalia vikwazo, hautaangalia maneno ambayo yanaongelelewa kinyume na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaendelea, unasonga mbele na kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali hapa Musa kama hangetia bidii katika hii kazi, Musa kama hangetii huyu Yesu ama hangetii Mungu na akafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, hakika hata Joshua pia hangeweza. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia bidii ambayo Musa alikuwa nayo, mtumishi huyu Joshua pia alikuwa anaona bidii ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alivyokuwa anaona bidii ya Pia akaona ya kwamba hatakaa tu, na Mungu akamhakikishia akasema ya kwamba wakati ambavyo utasimama na ukuwe na ushujaa, ukuwe hodari, hakika hatakuacha, jinsi ambavyo alikuwa amesimama na mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kazi ya Mungu ili akaweze kuelekeza hao wana wa Israeli ili wakaweze kufikia tamatio ya mioyo yao ili wakapate kwenda katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama watu wa Mungu ambao tumeokoka, ndiposa tukaweze kuona ufalme wa Mungu, lazima tutie bidii katika kazi hii. Na wale ambao hawamjui Mungu, ni sisi lazima tuwaweze kuwateka nyara ili tukaweze kuwaonyesha kazi ya Mungu, tukaweze kuwaonyesha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika na Mungu naye atazidi kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari wa 5, maandiko inatuambia ya kwamba, Biblia inatuambia ya kwamba na Mungu akawa amemwambia, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaposema ya kwamba hatakuacha, hakika hatakuacha. Sasa kumaanisha ya kwamba wakati umesimama katika neno la Mungu na umemaanisha katika kazi ya Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingi sisi kama wanadamu sometimes unaweza ukapitia changamoto nyingi sana, ukafika mahali ukaona ni kana kwamba Mungu amekuacha, ukaanza kujiingiza katika mambo mengine ili kwa sababu unataka upate zile baraka za haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia ya kwamba tusichoke kwa sababu yeye ako pamoja na sisi na hawezi akatuacha. Kwa yale yote ambayo tunataka lazima tumwambie yeye na yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika ya kwamba Yoshua hakuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Aling'ang'ana na hiyo safari kwa sababu alikuwa amesimama katika pengo kwa ajili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba katika mstari wa 6 inatuambia ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama watu wa Mungu lazima tusimame imara katika hii safari ili tukaweza kuwafikisha wale ambao hawamjui Mungu katika nafasi ya kuweza kumjua Mungu, katika nafasi ya kuweza kutambua uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anakuja na mambo ambayo hayampendezi Mungu, sisi tusichangie kuingiza mtu huyo katika dhambi. Badala yake sisi nasi tukaweza kumbadilisha huyo mtu akajua ya kwamba kweli nilikuwa nimeenda mahali ambapo hatuwezi hapaingiliki na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni sisi lazima tukaweze kuridhisha hawa watu ambao ni wa ulimwengu, tukaweze kuwaridhisha ili wakaweze kujua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tung'ang'ane na safari hii ya Mungu ili tukaweze kuelekeza watu ambao hawamjui Mungu katika njia ambayo inastahili. Kuna uwezekano hata wewe peke yako, pengine katika familia yenu wewe tu ndio unamjua Mungu, ndiposa hao watu wa familia yenu wakaweze kuinuliwa ama wakaweze kubarikiwa, ni wewe sasa ukaweze kuwaonyesha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanapokuja ya kwamba wanataka ufanye jinsi ambavyo wao wanafanya, sasa wewe ndio unaowaelekeza katika mausia ya Mungu. Na maandiko yanatuambia ya kwamba watu kama hao hatuwezi tukawaogopa, badala yake tujitie nguvu, tuwe hodari na ushujaa katika mioyo yetu, ili kuweza kuambia ya kwamba hii ni mbaya na hii ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika masuala ya kiroho na masuala ya dunia, usiposimama imara, mtu ambao unamjua.